Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Vamos. Me llamo es Kennedy Musonda.
Aha, bwana, hicho ndicho kifaa kipya Kennedy Musonda, Mzambia huyo kutokea pale Power Dynamo, ametua Jangwani rasmi kupitia page rasmi ya Dar es Salaam Young Africans Instagram. Wameweza kumtambulisha Kennedy Musonda kwamba ni mali ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa Kennedy Musonda ni nani? Alikuwa anachezea wapi na anachezea nafasi ipi? Rekodi zake zikoje na umri gani? Maisha yake yakoje? Hapa ZARO Media nimekuwekea makala maalum inayomhusu japo walau kwa kifupi Kennedy Musonda uweze kupata picha ni aina gani ya striker. Hii ni namba 9 pure. Sasa nimekuwekea makala uweze kumtizama Kennedy Musonda na uweze kuelewa, je, wananchi wamepata garasa ama wananchi wameotea kifaa. Basi kama ni mgeni kwenye channel hii hapa, mimi nisisitize tu kwamba ubonyeze alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, tukiwa alama kengele utabonyeza pia. Sasa tuende kazi. Bwana, Disemba 22 mwaka 1994 ndipo huyu Kevin Musonda aliweza kuzaliwa kitongoji kidogo pale katika mji wa Kitwe. Akazaliwa kijana ambaye anajua kufunga vizuri, kijana ambaye anajua kuifakamia nyavu. Power Dynamo ndiyo klabu ambayo amepata mafanikio makubwa sana, japo amechezea vilabu vingi nchini Zambia na hata nchi ya Zambia, lakini Power Dynamo ameweza kupiga mwingi kiasi kwamba vilabu vingi barani Afrika vikawa vinaiwinda saini yake, lakini Dar es Salaam Young Africans wameweza kumwaga mpunga mrefu na kuweza kuivaa saini ya Kevin Musonda. Sasa kwanza hebu ngoja tukamtizame kidogo tuweze kutizama japo dalili ya uwezo wake, alafu tutarudi baadaye kuendelea na japo historia fupi uweze kumfahamu Kennedy Musonda kwa namna yake, jinsi gani atakavyoweza kuivaa jezi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Tutizame baadhi ya video zake fupi tuone uwezo wake, ni mchezaji wa namna gani.
On the left, Kennedy Musonda can make the run. They've only got Brian Mwila there, who's been closed down by Soko. Chance here, a good goal. Frederick Mulambia.
Well, it was a good pass again from Joshua Mutale. He has really been tormenting this Indeni team, and Kennedy Musonda goes out wide into the chance. He has a chance to redeem himself.
Now, chance here, makes it 3. Redemption time.
Breakdown by Indeni, and Joshua Mutale plays the ball to Kennedy Musonda. Just gets the faintest of touches, and it's Brian Mwila who plays the pass into him, and it's a brilliant finish with his insteps. It's Joshua Mutale again, chief orchestrator of everything positive that Power Dynamos are doing. Just that faintest of touches from Kennedy Musonda gets the ball to Brian Mwila. First time return pass from Brian Mwila into the path of Kennedy Musonda.
The Powerful Power Dynamos have scored. So it's 1-0 in favor of Powerful Power Dynamos. A very good goal from Kennedy Musonda, shirt number 18. They are leading by a goal to nil. So you can see the celebration from the assistant coach, Masauso.
And that's exactly what he did. And they're looking for a third. And this looks like it's possible. And Nkana are just down now. And they fail to just leave Power Dynamos to stop from scoring. Disappointing for Nkana. Absolutely ululating for Power Dynamos. A disappointed Shumba. And it is so disappointing.
Bwana, huyo ndio Kennedy Musonda. Katika maisha yake ya nje ya uwanja, Kennedy Musonda amezaliwa 94, lakini kijana ambaye tayari tangu mwaka 2019 alikuwa na rafiki yake wa muda mrefu, ilipofika mwaka 2019 ikabidi afunge naye ndoa, na hivyo ni mke wake halali wa ndoa na wana watoto wawili. Na katika swala hili la familia, Kennedy Musonda hana masiara kabisa. Hata injinia alipata wakati mgumu kuweza kumshawishi. Swala la mshahara walichukua dakika chache tu kumalizana, lakini suala la familia, masuala ya nyumba, masuala ya bima, masuala ya makazi ya familia kwa hapa Tanzania ilichukua muda kidogo Sababu jamaa yuko very serious katika swala lake la familia. Anapenda sana, anapenda kujali sana familia yake, watoto wake wawili, mke wake. Ni kitu ambacho huwa anakizingatia sana, na watu wa karibu, watu wake wa karibu wa Kennedy Musonda huko Zambia, anadaiwa kuwa mke wake ni mtu ambaye anampa utulivu wa kutosha, kwa sababu ni rafiki yake wa muda mrefu tangu wote wanasoma. Mke wake akaenda akachukua degree, lakini huyu jamaa akaachana na masomo akaingia kwenye mpira. Hivyo ni mtu ambaye ametoka naye mbali na ni mtu ambaye anamsupport sana katika kipaji chake cha mpira. Hivyo nadhani tutapata somo kubwa sana kwa wachezaji wetu wa Tanzania kuweza kuzijali familia, kwa sababu mpira sio maisha muda mrefu sana. Hivyo Kevin Musonda sasa kwa Tanzania, yeye na familia yake tayari kuweza kuwatumikia Dar es Salaam Young Africans, wananchi hawa. Hivyo tunamkaribisha rasmi hapa Tanzania. Tunajua hii ni namba 9 na Mayele namba 9. Basi mimi sina la ziada. Sijajua nani atakuwa mkali. Hebu andika comment yako hapo chini, unahisi nani atakuwa mkali? Mimi ni Zaro Media, hii ndio ya kwangu. That's all about and I'm done.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.